Pepo ndani kwa jina la Yesu, kwa moto wa damu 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 Yesu.
Aya toka, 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 aya toka. Kwa damu kwa damu Yesu, toka kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, toka kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu.
Hiyo nguvu ndani yako itoke, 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 itoke. Huyo binti asiondoke, binti asiondoke, huyo binti asiondoke.
Toka, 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 toka kwa damu Yesu, toka kwa damu Yesu.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Aya, mizimu toka, mizimu toka, mizimu toka,
Hiyo nguvu itoke, hiyo nguvu itoke, hiyo nguvu itoke, hiyo nguvu itoke, itoke kwa jina la Yesu.
mizimu toka, chomoka, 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 chomoka. Hilizi, hilizi, zitoke, hilizi, toke, hilizi, toke, hilizi, toke.
Haraka achilia moyo, haraka achilia moyo, haraka achilia moyo, haraka achilia moyo. Kwa jina la Yesu, nguvu za Mungu zishuke ndani yako kama moto, kama moto, kama moto.
Aya, hilizi, hilizi uliomezeshwa, hilizi uliomezeshwa, hilizi uliomezeshwa, inatoka, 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 inatoka kwenye kifua, kwenye kifua, inatoka kwenye kifua, inatoka kwenye kifua, inatoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mungu akona moto lao, moto uliopata ndani yako ikakue, nguvu iliyo ndani yako ikuachie, nguvu iliyo ndani yako Yesu ikuachie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu moto lao, kagua hii nafsi, kagua hii nafsi, kagua hii nafsi, kagua hii nafsi kwa jina la Yesu.
Naongeza kiwango cha moto, naongeza kiwango cha moto, naongeza kiwango cha moto. Unafunguliwa kwa jina la Yesu, unafunguliwa kwa damu ya Yesu, unafunguliwa kwa jina la Yesu.
Kama mamlaka ya damu Yesu, ina mikono yako juu.
Haya, kila nguvu ya maagano, maagano yanavunjika, maagano yanavunjika, maagano yanavunjika.
Kama mamlaka ya damu Yesu, roho uchawi haraka, achia nafsi kwa jina la Yesu.
Ibada za sanaa zinakwenda kuvunjika. Ibada za sanaa, ibada za sanaa zinavunjika.
Yesu moto na achia ndani ya moto, na achia ndani ya moto kwa jina la Yesu.
Kwenye kizazi, kwenye kizazi, kwenye kifua, kwenye kizazi, naachilia moto, naachilia moto kwenye tumbo, naachilia moto, naachilia moto kwenye tumbo.
Haraka achukue kifua ndani yako, kifua ndani yako, kifua ndani yako, kifua, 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 fire, fire, fire,
Mizimu inapigwa, mizimu inapigwa, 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 mizimu inapigwa, inapigwa, mizimu toka na uchawi wenu, toka na uchawi, toka na uchawi, toka na uchawi, toka na uchawi, mizimu, toka, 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 toka,
kiburi, kiburi, sasa haraka, achia nafsi, achia nafsi kwa jina la Yesu. Ni mamlaka ya damu Yesu. Tunaachilia moto juu yako, moto wa damu Yesu, moto wa damu Yesu, moto wa damu Yesu. Kiburi chako, kiburi chako, hicho kiburi naachilia damu Yesu, roho kiburi ndani yako. Yes, moto wa juu yako, moto wa juu yako, moto wa juu yako, moto wa juu yako.
toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho gusa kitovu chake, uwe shaka
Uwe huru kwa damu Yesu, uwe huru kwa damu Yesu.
roho mizimu ya kichawi, haraka, mizimu ya kichawi kwa wewe binti, ni kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Fire, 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 fire.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu,
Na kata muunganiko, na kata huo muunganiko, muunganiko mchawi wa nao, na ukata, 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 na ukata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, muunganiko wa kichawi na ukata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na ukata, na ukata, na ukata, na ukata pepo uchawi leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho.
naachilia mafuta, ninaachilia mafuta na upako wa upite kama moto upite kama moto unawaka, upite kama moto unawaka, upite kama moto unawaka. Huo moto wa Roho Mtakatifu unapita, unapita juu yako, unapita juu yako, unapita juu yako, moto, moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Hakuna moto, kazi hapa, kuna moto hapa, kuna moto hapa, kuna moto, moto wa moto wa haya,
Nakata hiyo nguvu, haitakaa ndani yako, haitakaa ndani yako, haitakaa ndani yako, hiyo nguvu haitakaa ndani yako kwa jina la Yesu.
ninawafichua kwa damu mizimu
Kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, atakwa na majini mliokuwa ndani yako, mzimu na maisha, mzimu wa maisha, mzimu wa maisha, kwa
kwenye tumbo leo linapigwa, leo linapigwa, leo linapigwa, leo linapigwa. Wote waliojificha kila waliojificha na iyapigwa kwa jina la Yesu, Kila aina ya roho iliyojificha ndani yako, ninaiachilia moto wa Roho Mtakatifu na damu.
Na wewe na huyo alishika simu
Ninaiachilia moto wa Roho Mtakatifu na damu.
au ni kwa siku au ni siku za ibada, lakini mlinzi anakuwa mlinzi anapokuwa kwenye lindo. Kwa hiyo kuna nguvu Mungu ataachilia ndani yenu saa hii, ni upako wa kuwa walinzi wa hii madhabahu. Mungu akitaka kuja hapa atawafuata ninyi. Kama kuna kitu kiko hapa atawaambia. Mlinzi lazima macho yako yatafunguliwa. Mlinzi lazima masikio yako yatafunguliwa. Lakini mlinzi anapewa na silaha. Huu upako unaokwenda kuachiliwa sahihi unakwenda kukupa macho ya mlinzi, unakupa masikio ya mlinzi, alafu unapewa na silaha. Kitu kimepandwa hapa, Bwana atawafuatilia maadamu mko hapa. Ile siku mnahama hapa, hiyo neema itakuwa imebaki hapa, lakini maadamu mko hapa, hiyo neema itakuwa hapa, hiyo neema itakuwa na ninyi. Mungu ataachilia nguvu zake hapa sahihi. Hii nguvu inaweka wakfu kuwa ni walinzi wa hii madhabahu. Shikaneni mikono. Roho Mtakatifu, umenituma hapa, nami nimefanya kazi kama ulivyoniambia. Kile ambacho umenipa nimekifanya kwa utukufu wako na kwa uaminifu. Katika hali ya udhaifu, katika hali ya namna yote ile, nimefanya, e Bwana, nami nimemaliza kazi ulionipa kwenye msimu huu wa semina hii. Lakini liko kusudi umelipanda kwenye hii madhabahu, na umesema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza usiku na mchana. E Mungu, na walinde madhabahu yako, waweke wakfu mwenyewe, maana umesema nimeweka walinzi, walinzi na waweka mwenyewe. Ninaomba saa hii, e Bwana, ukaachilie mafuta ya ulinzi ndani yao, wa kulinda madhabahu yako. Watalinda kwa maombi, wasiape usikivu wa rohoni. Huu upako wape macho ya kuona, huu upako wape masikio ya kusikia, huu upako achilie hekima ndani yao, huu upako achilie maarifa ndani yao. E Bwana, Musa alipoweka mikono juu ya mtumishi wako Joshua, hekima ilishuka juu yake. Nami umenipaka mafuta kwenye zamu hii kama kuhani wako, kwenye zamu ambayo umeachilia ndani yangu, kwenye hiyo zamu ya Bwana, kwenye hiyo zamu ya Bwana, kwenye hiyo zamu ya Bwana ikasemekana leo kama umeachilia madhabahu, unaachilia mafuta ulinzi juu yao. Yes. Roho Mtakatifu, umenituma kwa ajili ya kusudi lako, umenituma nifanye mashauri yako, umenituma niweke makusudi yako. Kila umepanda hapa kilindwe, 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 kisiangamizwe, kilindwe na upako wa kulinda uachilie ndani yao, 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 uachilie ndani yao. Kamata mikono kwa nguvu, hiyo mikono mikamate kwa nguvu. Msikimbie kuanguka haraka, msikimbie kuanguka kwa haraka, maana kuna mahali mnapeleka ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu mauliza mafuta ya kuweka wakfu madhabahu yako kama walinzi ya madhabahu. Roho Mtakatifu wakuone leo kwa viwango hawajakuona kabla. Ikiwa umewafungua, ikiwa umetoa mizimu ndani yao, chukua nafasi ndani yao, chukua nafasi ndani yao, kiwango cha utukufu, Viachiliwe ndani yako, viachiliwe ndani yako, viachiliwe ndani yako. Mamlaka, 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 mamlaka ya Mungu viachiliwe ndani yako. Mamlaka, hekima, ujasiri na ushujaa vikachiliwe ndani yako, viachiliwe ndani yako. Na hakuna aliyekupokea, maana Bwana amelipanda ndani yako. Ule upanga wa Bwana aliyoliachilia hakuna kuling'oa, maana Bwana majeshi ana kazi na wewe, ana kazi na wewe, atakutumia, atakutumia huo upako ulio ndani yako. Yes, utakuwajibisha, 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 utakuwajibisha. Bwana achilie mamlaka ndani yako. Bwana achilie mamlaka, silaha za kivita za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto zikaachiliwe. Silaha, silaha za kifalme za mkono wa kuume na mkono wa kushoto zikaachiliwe ndani yako. Upako wa hekima, upako wa maarifa. Yes, watesi wako, watesi wako wakatiishwa chini ya miguu yako, chini ya miguu yako. Walioinuka kinyume cha Bwana, walioinuka kinyume cha Bwana, acha Bwana awatiishe chini ya nyayo zako, ili ijulikane kwamba Bwana wa majeshi yu upande wako, na ijulikane ya kwamba Bwana wa majeshi ameachilia madhabahu yake iliyojenga ndani yako. Hakuna kuigusa, hakuna kuigusa. Bwana aweke walinzi yao, atakapofuata Bwana akaweke walinzi yao, wakiinuka kwa njia moja wakapigwa kwa njia saba, ili ijulikane kama Bwana ametenda jambo jipya, ili ijulikane kama Bwana ametenda jambo jipya. Bwana majeshi, ninaomba hekima, mamlaka na busara katika kutumia silaha, ukaachilie hekima, silaha za maarifa, ufahamu, hekima na ujasiri na ushujaa, achilia ndani yake. Bwana amesema umekuwa mamlaka mbinguni na duniani, achilia mamlaka ya kifalme ya ndani yake, achilia mamlaka yako ndani yake kwa jina la Yesu. Yes. Bwana achilia silaha za mkono wa kuume na mkono wa kushoto kwa jina la Yesu. Bwana akupe ujasiri, Bwana akupe ujasiri. Ule ujasiri uliachiliwa ndani ya Daudi akamfuata Goliathi, akamfuata Goliathi. Huo ujasiri uachiliwe ndani yako. Mahali wengine wanakata tamaa, uwe msaada, uwe msaada wa kuwavusha mahali. Yes, upako ukuinue viwango vingine, ili Mungu akutukuze mahali ulipo, mahali ulipo, mahali ulipo mwanamke, mahali ulipo mwanamke, Mungu wako akadhihirishe, adhihirishe. Bwana majeshi akatembea na wewe. Ukiingia mjini, Mungu aliye hai atembee na wewe. Na kwenu kuna vita miungu, lakini Mungu wa miungu awe pamoja na wewe. Mungu aliyehukumu miungu ya Misri akahukumu miungu ya baba zako na mama zako. Mungu aliyehukumu miungu ya Babeli na miungu ya Filisti akahukumu ile miungu inayokufuatilia ikahukumiwe, ikaanguke chini mbele yako na kuvunjika vipande vipande. Maana Bwana majeshi ameachilia mkono wake juu yako ili utumikie. Bwana majeshi, tembea na mama huyu, tembea na mama huyu, ukamwinue kutoka mavumbini, akaketi pamoja na wakuu, akarithi kiti cha enzi cha utukufu. Mwanamke, umekuwa na aibu kwa sababu ya miungu ya kwenu, lakini Bwana akuvike vazi la sifa. Bwana akuvike vazi la sifa. Mungu wako ajulikane kwenye ukoo wako, Mungu wako ajulikane kwenye mji wako. Baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo ziachiliwe kwenye maisha yako, na uzao wako wakamjue Bwana, uzao wako wakamjue Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu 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 aliye hai. Ee Mungu aliye hai, umenituma kwenye madhabahu hii, ule upako uachilie kwenye semina hii. Ee Mungu aliye hai, huo upako ukawekwa hapa, huo upako ukawekwa hapa kwenye malango ya kanisa, na achilia upako kwenye malango ya kanisa hili, na achilia upako kwenye ardhi ya kanisa hili, na achilia upako kwenye madhabahu ya kanisa hili, kama vile ambavyo waliingia wana wa Eli kinyume na mapenzi yako na moto wako uko nao. Ee Bwana Mungu wa majeshi, utukufu wako ukafunike hii madhabahu. Utukufu wako Mungu aliye hai ukafunike hii madhabahu. Ee Bwana, damu ya Yesu niachilie kwenye malango ya kanisa hili, damu ya Yesu niachilie kwenye njia za kuingilia kwenye Mahali hapa ikajulikana kama Bwana umetembelea mji huu ili utukuzwe kwa utukufu wako Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Baba, mshukuru Mungu.